Unamkuta Kristo. Ukitoka kwa Kristo unamkuta mwanaume. Ukitoka kwa mwanaume unamkuta nani? Mwanamke. Yaani hiyo ni system ya Mungu. Kwa mwanamke unawakuta watoto, watoto hawana pa kwenda. Hiyo ni system ambayo Mungu amefanya nini? Ameiweka. Sasa nenda kaangalie shetani anavyoipiga sasa. Alichokifanya yupo kumpiga mwanaume, anamweka mwanamke. Ana ina wazaki, shetani ni mwanamke. Yana wazaki, shetani atakuwa mwanamke. Yaani anatumia nguvu nyingi kumtoa mwanaume, njia tu mwanaume aporomoke. Mwanaume akiporomoka, niwahi kwambia na nakwambia tena, mwanamke akisimama na shetani, mwanamke ni dhaifu. Ndio maana Biblia imesema mwanamke asiongoze madhabahu. Kwa nini mwanamke anatakiwa asiongoze madhabahu? Kwa sababu hawezi akastendi na devil. Ni mwepesi, alidanganyika. Biblia inasema hivyo. Asimuongoze mwanaume kwa sababu ni mwepesi kudanganywa. Biblia imesema hivyo. Sasa shetani sasa yupo kuwa empower. Yupo kwa empower. Sikia wa mama. Shetani yupo kuempower wanawake, anawapa hela, wanawake anawapa utajiri. Leo kuna taasisi za kuinua maisha ya wanawake. Leo wanasema wanawake tulikuwa chini sana, kwa lazima tuinuke. Baadaye wakaja 50 kwa 50, zikaendelea hizo 50 kwa 50. Baadaye sasa wanawake zinapanda ni 70, wanaume zinabaki pale pale 50. Mwanaume anazidi kuwa chini. Mimi nakwambia tukifika miaka 2030 mwanaume hatakuwa na uwezo wa kuongea. Mpaka leo wanaume wengi hawana mamlaka ya mwisho kwa wake zao, kwa sababu ukimpiga mwanamke kama zamani walivyokuwa anapiga, taasisi za kutetea wanawake zimeshafika. Kwa mkituma maombi ya ajira mwanaume na mwanamke, hehe, mwanamke akikushinda ka pointi kamoja, mwanaume umebaki. Tunakoenda wanawake wasomi watakuwa wengi kuliko wanaume. Leo mkituma ajira, sijafanya uchunguzi, kachunguze. Mkituma ajira mpo wanaume 8, wanawake watachukulia 30, wanaume 8. Ulimwengu wa roho unatengeneza namna ya kumwezesha huyu ambaye ni rahisi kupigwa na shetani. Akipigwa huyu na shetani, huyo hana nguvu. Mungu hana nguvu. Na hicho tunakishabikia. Unakuta hey, wanawake tunaweza, wanawake tunaweza, wanawake tunaweza, hey, wanawake mfumo dume, sijui mfumo dume umefanya nini. Lengo ni kumshusha mwanaume. Mwanaume akishuka, ngoja nikwambie kitu, mwanaume kwa mwanamke hana power. Kwa nini? Kuna ubavu wa mwanaume ulishatoka, kuna hewa kwa mwanaume ilitoka. Ngoja nikwambie, mwanamke ana hewa mbili, alipuliziwa nyingine na Mungu, alafu nyingine ilitoka moja kwa moja kwenye kimfupa kile. Kwa kila mwanaume anaposimama na mwanamke anakuwa na huruma. Ndio maana wachawi wakatili wa kike ni wengi kuliko wanaume. Alisema mtu mmoja alikuwa anashuhudia, alisema hivi, wachawi wa kiume wanaweza akawa 40, wachawi wa kike wanaweza akawa 800. Hata nyewe wenyewe mnajua, ukienda hospitalini bora kuzalisha nani? Bora kuzalisha nani? Unaona, nyewe wenyewe wanawake mnawakubali wanawake wote. Kuna dada mmoja alikuwa ananitibu pale Makandana, akasema au niamshe mashetani yangu. Ninatibiwa na mashetani. Shetani anachokifanya ni leo, nenda kaangalie kama wanawake, eti mwandike, kama wanawake wote wakawa mabosi kama huyo dada, wote wakawa mabosi, afu wanaume tunataka tusubmit kwa aina ya huyo, Mungu atatupa hela mlango wako. I tell you. I tell you.
Sisi sikia mama, nikwambie kitu. Ndio maana mimi nakwambia hata ukiwa na hela usije ukamdharau mume wako. Mimi ukiwa na hela ukamdharau mume wako zinaisha. Dakika moja. Kuwa na pesa halafu jua huyu ni mwanaume. Full stop. Full stop. Kwa sababu huyo ndo amewekwa hapo na Mungu. Mwanaume hajajiweka mwenyewe. Sijui nguvu gani imetoka kuzimu inawang'ang'aniza wanawake wakae kwenye dunia ambayo hawaijui. Wanawake, tuachie hii dunia, tunaijua. Tulikuwepo kabla yenu, tunaijua dunia kuliko ninyi. Ninyi hamwijui dunia, tunaijua. Mmetukuta kwenye bustani ya Edeni, tuache tuiongoze hii dunia hii. Tuache tuipeleke dunia hii. Tunaipeleka hii dunia, tutaipeleka. Mkikaa nyinyi mtatupeleka wapi? Hamjui. Hamjui. Hadi ukisema okay, hadi ukasema ndio tunataka tuongoze wanaume. Haya, nikamwambia haya, ongoza tupeleke sasa. Utatupeleka wapi? Ndio maana hata huko kwenu huko anasema hivi, mwanamke akiwa na hela ni za kwake, mwanaume akiwa na hela ni za kwao. Si ni kweli?